Asiyefanya kazi asile. Haya ni maneno ya Mathew ambaye leo tunaongelea kuhusiana na biashara yake ya kuchoma mahindi. Mathew ni jamaa ambaye anahusika katika hustle yake ya kuchoma mahindi kama kawaida. Nachukua nikuchukue fursa hii nikukaribishe tena kwa kunjufu kwa furaha nyingine, ikiwa leo tunapatana tena kwenye Hustle Bora kama kawaida, lakini channel ambayo unaitizama ni Boss TV, kipindi ikiwa hewani ni Hustle Bora. Baharia Kaka Issa ndo nachukua usukani moja kwa moja kukuletea Hustle Bora, na leo tarisha kuelezea kwamba leo tunazungumzia kuhusiana na hustle ya uchomaji wa mahindi. Mathew ndo leo mgeni wetu ambaye tunaenda kuzungumzia hustle yake tukia ameanzia mpaka mahali amefikia, changamoto, vile vitu vyote ambavyo amepitia, lakini kwa nini akaamua kwamba hii hustle ndio inafaa kuwa aizingatie, kwa nini hii hustle ndio inafaa kumletea mkate wake wa siku. Hii yote utaenda kuisikia baadaye muda usiokuwa mrefu, lakini nataka nikushirikishe wewe ambaye unaitizama channel hii. Hii ni kupitia kwa njia ya mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @BossTV, ama ukipenda @KakaIssa, lakini pia katika upande wa pili YouTube unaweza kutafuta @BossTV. Subscribe and turn on notification ili baharia ninapoachia chochote unakuwa mtu wa kwanza kukitizama, unakuwa mtu wa kwanza wa kuenjoy kile kitu ambacho nimekuwekea YouTube. So nataka tuende moja kwa moja mpaka kwa Mathew ambapo tutaenda kutuonyesha ofisi yake ambayo anaifanyia kazi, ofisi ambayo inampatia mkate wake wa siku, ofisi ambayo ana make sure kwamba mwisho wa siku anaweza kuweka kitu kwa meza. So ungana na mimi moja kwa moja tukielekea kwa Mathew, lakini nataka nisisitize, nikukumbushe tena na tena kwamba kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @BossTV ama ukipenda @KakaIssa, lakini YouTube pia nimekuambia unaweza kutafuta @BossTV. Subscribe and turn on notification. Hiyo usisahau wakati unaangatizama video zetu, make sure kwamba una subscribe. Lakini 9:10 twende moja kwa moja mpaka kwa Mathew, twende tukasikie hustle yake vile inamwendea mpaka kufika sasa. Corona ilikuja ikafanya yake, lakini yeye alibakia hivyo hivyo kuamua kwamba hustle anaifanya ni uchomaji wa mahindi. Acha tuende moja kwa moja mpaka kwa ofisi yake ambayo amesema iko katika sehemu ya Nuru, maeneo ya Changamwe, lakini kuna mtaa fulani unaitwa Nuru ambapo hapo ndo ofisi yake inapatikana. So ungana na mimi Baharia Kaka Issa tukielekea kwa Mathew kwenda kucheki hustle bora zaidi. Lakini shukran sana kwa wewe ambaye umechagua Boss TV kwa channel ambayo unaitizama, lakini Hustle Bora ndio kipindi ambacho unakitizama, kipindi ambacho unakitupia jicho. So shukran sana, lakini pia nataka nikushukuru wewe ambaye una make sure kwamba unaingia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram ili kuweza kuongea na mimi, ili kuuliza kitu chochote ambacho unahisi kiko sawa. Mimi nakwambia karibu, hapa ndo unaweza kupata Hustle Bora. Lakini leo katika Hustle Bora nimekuambia leo lazima tuchome mahindi. Mimi nimekuwa nachoma choma mahindi, lakini kaona itakuwa fresh tukipatana na jamaa ambaye anahusika na biashara ya kuchoma mahindi. Najua mahindi ni kitu ambacho kikijisikia tu ukipita hivyo ukiwa na 10 bob unachukua nini, lakini hatujajua je, ni biashara yenye inalipa ama ni biashara tu yenyewe tu unaifanya, lakini kwa sababu hamna namna. Lakini mimi kupitia kwa story yake najua kwamba itakuwa imekujenga kwa njia moja ama nyingine. Tutakuwa kutoka hapa tutajua kwamba mahindi ni moja ya biashara ambayo ukifanya kwa moyo safi, ukifanya kwa bidii zote itakupatia mkate wako wa siku. So nikaona itakuwa vizuri nitafute jamaa ambaye anahusika na kazi hii, ambaye jamaa mwenyewe ndo huyu, na hustle inaendelea kama kawaida. So Hustle Bora nikukumbusha ndio kipindi ambacho nakitizama, lakini pia nataka nikusisitize wewe ambao unanitizama, hii ni kukupitia kwenye njia ya mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Hapo ndo mahali pia unaweza ukaingia chochote, lakini nataka nikwambie pia YouTube pia unaweza ukaingia ukasubscribe, alafu pia ukaturn on notification ili napoachia video yote ya kuhusiana na Hustle Bora ama video yote kuhusiana na Boss TV unakuwa mtu wa kwanza kuitizama. So ingia kuingia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia YouTube tunapatikana @BossTV. So bro, inakuwaje?
Poa sana.
Kwema?
Naam, salama kabisa.
Nikisema hustle nasema bora. Hustle Hustle Fiti sana.
Bora. Bora.
Nimeona unachoma mahindi.
Kweli kabisa.
Sasa kama hili pesa ngapi?
20 hiyo.
20. Ile ya bei rahisi ni ngapi?
Kuna ya 10 na labda watoto pia wakati mwingine nawapatia ya shilingi 5.
Kwa hivyo pia watoto na wajali.
Kweli.
Kwa hivyo mimi nikija na dala napata, lakini nikija na 20 pia bado nitapata hivyo.
Unapata kabisa. Naam.
Hebu tuambie hapa, mbali na mahindi kuna kitu kingine ambacho unafanya?
Oh, hapa ni mahindi tu peke yake ndio nachoma kwa sasa.
So ulianza lini?
Hii kazi nilianza 2017. 2017 ndio nilianza, nilikuwa nafanya kazi ya kushona nguo kwa kiwanda cha IPZ kushona nguo, lakini nika resign na nikaanzisha hii biashara kidogo kidogo tu na mpaka leo niko hapa. Yeah.
2017 ndio ulianza.
Naam.
Kwa nini uliondoka huko mahali ulikuwa unafanya?
Sababu moja niligundua kwamba nikiwa pale nilikuwa nahitaji ile freedom ya kufikiria na labda vile naweza nikakuwa kwenye hali ambayo naweza fikiria freely ili ni make decision kwamba mbali na kuajiriwa, nikaona kwamba wacha nijaribu biashara, niona kama pia naweza piga hatua kwa maisha. Naam.
So ukaona biashara yenye unaweza kufanya ni ya kuchoma mahindi.
Kwa kuanzia niliona nilipokuwa pale nilikuwa bado nachoma choma mahindi, lakini nikaona nilipochunguza ile pesa nilikuwa napata kwa masaa ya jioni nikitoka kwa kiwanda, nikaona nikifanya siku nzima labda nitaongeza ile kipato, na kweli nikaamua na nika resign.
Hiyo si kwa siku ulikuwa ukitoka ile masaa jioni ulikuwa unapata kama pesa ngapi?
Roughly nilikuwa nafanya nachoma kama mahindi 30 ambao haikuletea chini ya kiwango ya 400 faida mpaka jioni.
So ukaona ni biashara yenye faida sana.
Nikaona kidogo ni biashara ambayo iko na mapato na nikaamua niache ile kazi ili niweze kujumuika, niwe naweza fanya kutoka asubuhi mpaka jioni.
So sasa hii umeona, sasa hii unaamka asubuhi unakuja hapa.
Naamka asubuhi mapema saa 10 narauka Kongowea, huwa mahindi nachukua Kongowea, alafu nakuja hapa nafika kwa nyumba mwanzo, baadaye alafu nikifika saa 2 hivi saa 3 ndio kuja nafungua naanza kuchoma choma tu mahindi.
Kama saa ngapi? Mara ya kwanza ulianza na pesa ngapi? Pesa ngapi ile?
Roughly nilianzia na kama 600, maana mahindi ilikuwa ina range kama 18 to 20 shillings. Kwa hivyo roughly nikaanza kama around 31 pieces, roughly nilikuwa na capital ya 600.
So hiyo 600 ulipata gunia la mahindi ama ni mahindi kadhaa tu ya kuhesabu?
Mahindi inahesabiwa, si ngunia, lakini huwa unahesabiwa pieces, kila moja kama ni shilingi 18 18, unahesabiwa tu kiwango ile pesa yako uko nayo. Naam.
So baada ya kuja ukaja ukafanya siku ya kwanza ukapata pesa ngapi?
Si ndio hivyo sasa, average ya mahindi 30 ikisha nilikuwa na average ya kama 450 kwenda 500. Nikitoa zile expense kama makaa ya vile.
Kwa hivyo ni biashara yenye inaweza sema inakusaidia kwa njia moja ama nyingine.
Ni biashara ambayo nimeitegemea kutoka huo mwaka 2017 mpaka leo, ndio tunakula, ama family man, mtoto anasoma na maisha tunaendelea. Si kwamba hii ndio biashara ya kipekee ambao, si kwamba hii ndio biashara inaweza fanya in life, lakini kwa kuanzia tu nimeona ni mahali pazuri pa kuanzia, ili badala ya kung'ang'ana sana na kuajiriwa, maana leo naajiriwa, kesho nafutwa, na labda nikiangalia tu hata usalama ya afya, maana pale nilikuwa mara kwa mara nakuwa mgonjwa kwa ile.
Hebu muhudumie customer mwanzo alafu tuendelee kuongea.
Naam, asante.
Yeah, so biashara inakuwa hivyo, tunapiga story na bado tunakaribisha customer. Jamaa wanakuja kununua, ya watu wanakuja sana kununua mahindi.
Teni yako alafu ile nyingine.
So wewe pia kama uko karibu unaweza ukapitia maeneo haya Wakanda hapa Masjid Nur ukaweza kuichukulia hindi lako bora ukajitafunia, lakini pia tukumbuke kwamba tunapoendelea kutafuna mahindi to make sure kwamba tunatizama Boss TV, to make sure kwamba tunaingia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Hapo ndo mahali tunaweza tukapatana.
Ni wale wasichana, mwambie sina.
Mazungumzo bado ni mengi, story bado ni nyingi, lakini nataka nikukumbushe wewe ambaye unatutizama tuweze kushirikiana kupitia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Hapo ndo mahali tunaweza tukaongea, lakini pia unaweza ukanitafuta mimi @KakaIssa, unaweza kunitafuta pia katika mitandao Facebook, Twitter na Instagram unaweza kunipata, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook @BossTV, lakini pia ukiachia hiyo unaweza ukatupata kwenye YouTube @BossTV. Hapo ndo unaweza ukapata video zetu zote zile ambazo zimekupita kuhusiana na Hustle Bora. Lakini tukiachana na Hustle Bora, pia kuna vitu vingi ambavyo viko hapo na vinakuhusu wewe ambaye unatutizama, vinakuhusu wewe mpenzi mkuu ambaye unatizama Boss TV. So sisi bado tunaendelea kuongea na jamaa ambaye anahusika kuuza mahindi. Lakini ukiwa na swali lolote, nimekuambia kwenye social media zetu handle, unaweza ukaniuliza na mimi nitakuwa namwambia. Ukihisi pia historia yake itakuwa imekujenga kwa njia moja ama nyingine, unahitaji kumpatia pongezi, pia mimi nakwambia wakati ndio huu, unaingia huko unaandika chochote, mimi nitakuwa nazipitia. Kama ni pongezi nitakuwa nafikisha, lakini pia ikiwa ni swali nitakuwa nazifikisha. So tunaendelea hapo kwa Kwa katika hiyo gunia ambayo ulikuwa umechukua, baada ya kuja uza ukaja ukaweka pesa ngapi?
Naam. Nilipo, sorry?
Kutokana na ile gunia ulikuwa ushaichukua, uliuza pesa baada ya kutengeneza kuuza kwa siku uliweka pesa ngapi?
Naam. Aha. Niliweza kuweka, wajua hiyo faida sana nikisha average nilipata 450 kwenda 500 na ilitumika tu kwa nyumba, maana bado nilikuwa nafanya kazi kule kwa kiwanda. Na nilipo sasa ile siku ambayo nilianza kabisa ndio niliweza kuchukua mahindi 40 na nikawa na uwezo wa kuweka kama 300 baada ya kutoanisha kila kitu na watu kukula kwa nyumba. Naam.
Sasa unajua ulikuwa unafanya kazi mara mbili kule na huku, ulikuwa una manage vipi kupanga hizo kazi?
Ni kweli kabisa. Nilikuwa narauka usiku saa 10 naenda Kongowea nachukua mahindi, nafika kwa nyumba mapema saa 12 najipanga nakimbia kazini. Nikishatoka kazini ndio nilikuwa sasa nakuja saa 10 naanza kuchoma mahindi mpaka saa 2 mpaka saa 3 hivi.
Sasa kitu gani ambacho kilikufanya kwamba uhisi kwamba bado ulikuwa una kazi, unafanya kazi zako, shughuli zako zinaendelea vizuri, lakini bado uendelee na kazi nyingine kama hivi kuchoma mahindi? Kitu gani kilikushawishi ufungue kazi ya mara mbili?
Ilikuwa mwanzo ni njia ya kuongezea ile mapato, maana sasa ile pesa ya kuajiriwa unajua hata ukifanya hata ukitia bidii namna gani mshahara ni ule tu fixed. Lakini sasa kama njia moja ya kuongezea ile kipato ndio ikabidi mwanzo niingie kwa biashara, na mi personally huwa napenda biashara na nilikuwa more interested in nifungue biashara, na nilipofungua nikasikia kwamba niko more comfortable kuliko vile na jinsi wakati nilipokuwa nimeajiriwa.
Ushaisomea somo la biashara labda?
Labda tu ile ya kawaida kule secondary nimefanya business study, lakini sijafanya any course kuhusu biashara. Naam.
Kama bado utakuwa na kumbukumbu ukiwa huko nani shuleni.
Ya ngapi?
Dakika ya 10 kitu iko tayari.
La. So kama bado utakuwa na kumbukumbu ukiwa huko shuleni, vipi ulipata grade gani hiyo ya somo la biashara?
Naam.
Sio huko bwana.
Watakala ngapi?
10.
20.
10.
10 na kadhaa huko juu.
Mimi ni mkulima bana. Najua mahindi mzuri. Sasa unanikatia hapa hivi.
Kwa somo la biashara nilikuwa na average of B minus business studies.
Wapi hivyo masala?
Yeah.
Kwa hivyo ni somo lenye ulilipenda ukiwa shule.
Ni somo ambalo nilipenda sana tangu nikiwa shule. Yeah.
Na unajivunia mpaka sasa hivi kufanya business, unapo sasa hivi unaona ina manufaa makubwa kwako.
Kabisa. Kabisa kabisa. Nikifanya biashara huwa nasikia niko mahali sawa.
Unajua kuna watu wanasema business ni ngumu sana, mtu kumiliki biashara ni kitu chingine kigumu sana.
Wapi masala?
Inategemea tu na ngoja kidogo.
Yeah. So unaamini kwamba somo la biashara linaweza kusaidia sana shule mpaka nje, maisha ya nje?
Kabisa kabisa. Ilinipea ile motivation na ile current kwamba naweza fanya biashara na nikaipenda. Na hata ndio maana nilipotoka nikawa na interest ya kuifanya practically. Yes, maana nilipenda. Is part of me business side. Naipenda sana.
Wewe unahisi watu wengi wanafeli kwenye biashara ni kwa sababu hawajaisomea ama ni kukosa kuielewa biashara ikoje?
Mara nyingi huwa inategemea na mtazamo wa mtu. Unaweza kuwa hauko interested kwa kufanya biashara ama unaweza anza biashara kwa kuwa umeona mtu mwingine akifanya. Hiyo itakushinda. Lakini kama in you kuna ile motivation kwamba unapenda biashara, unapenda ile interaction na watu, unapenda kuserve watu, biashara utapata kwamba ni rahisi na utafanikiwa. Naam.
Hebu tuende kwa hili jiko lako. Hili jiko lako ni jiko aina gani yani?
Hili jiko nimetengeza na mbao huku nje na nikakorogea udongo. Na jambo ambalo ilifanya nichague mbao, mti is a bad conductor of heat.
Yeah.
Kwa hivyo haitaweza conduct ile heat, nikiwa hapa haitanichoma. Kwa hivyo nikiwa hapa niko comfortable, na pia mchanga una absorb heat, huwa I conduct heat. Na kwa hiyo njia pia inasaidia makaa, ina preserve makaa. Naweza tumia makaa kidogo kwa siku nzima, kando na vile ningetumia kwa jiko la mabati, maana itasaidia moto kuisha haraka.
So kwa sasa hii unaweza ukatumia makaa pesa ngapi kwa siku
Average natumia makaa ya 100 kutoka asubuhi mpaka jioni.
mpaka jioni?
Naam.
Na pesa inayoingia kwa siku, tuseme sasa hii biashara yako kwa leo, tuseme tu leo unaweza ukaweka pesa ngapi?
Kwa leo itategemea na ile kiwango nitauza, maana biashara huwa ni kwamba kila siku hazifanani. Kuna siku nzuri, kuna siku ambayo iko average. Kwa hivyo kile tunapata ndio huwa tunashukuru, lakini average huwezi kosa faida ya 500 kama 600 hivi.
Hiyo kwa siku.
Hiyo ni kwa siku. Naam.
Ishatokea siku moja ukaja kwa biashara, lakini kwa vile umesema siku hazifanani, siku ikakataa kabisa, biashara ikakataa.
Naam.
Hakuna. Maana mbali na yote tu tunategemea Mungu, na ile unapotoka naye Mungu anakuwa upande wako, unamuomba na anakuprovidia. Maana haya maandiko yanasema kwamba hata yeye anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hivyo siamini kama naweza toka nikarudi bila.
Kitu gani ukitoka kwa nyumba, kabla utoke kwa nyumba pako ufanye ndio uje kwa biashara?
Nikitoka kwa nyumba, labda kama nikiamka asubuhi, mimi nimeokoka. Na kwa hivyo nikitoka asubuhi, maana namtumainia Mungu, ni mpaka niombe, na nikifika mahali pa kazi pia niombe. Kwa hivyo maombi kwangu ndio kipaumbele, na Mungu ananijibu, ananifanikisha.
Kwa hivyo Mungu pia ni kitu muhimu sana tukizingatia.
Mungu sana, Mungu ni kuweka maisha yako kwa Mungu, hiyo ndio jambo kuu sana ambao tunafaa kuzingatia mwanzo, ili yale mambo mengine yafuatie. Maana lazima tujue kwamba kusudi la Mungu ni lipi kwa maisha yetu, na tukishajua nafasi yetu kwa Mungu na sababu gani alituumba. Maana maandiko yanasema kwamba hata ukisoma John chapter 9 verse 4, Biblia inasema kwamba tufanye kazi wakati kungali ni mchana, maana usiku utakuja wakati ambao hatutaweza kufanya kazi. Kwa hivyo inatuhimiza sana tufanye kazi, maana tumepewa nguvu, tumepewa akili, tumepewa mikono, tufanye kazi saa hii ambao tuko na nguvu, maana ili tuweze kuinvest for our future. Maana kuna wakati utafika tu hatuna nguvu, hatuna hii nafasi ya kufanya kazi. Naam.
Asiyefanya kazi asile.
Maandiko inasema
Hebu ongea na wale vijana ambao hawataki kufanya kazi.
vijana ambao wako mtaani, jambo ambalo ningewaambia ni kwamba, maana naamini kwamba kila mtu anataka pesa, lakini wengi sana wana ile kazi. Kuna watu ambao wanaonea kazi fulani aibu. Si kwamba ukichoma mahindi ama ukikaranga viazi ama ukifanya kazi yote inaonekana kuwa ni duni na inakupatia pesa, si kwamba hapo ndio mwisho wako, lakini mtu anaweza anzia mahali popote. Unaweza kuwa umesoma sana, uko na degree, uko na masomo ya juu, lakini ukiwa una kazi, tumbo yako itakuwa inauma kama yule mtu ambaye hajaenda shule. Kwa hivyo jambo la maana sana ni ile attitude. Tuamini kwamba tunaweza fanya kazi na mikono yetu hata pasipo kuajiriwa. Na kama umesoma na uko na certificate zako, kazi itakuja, itatokea, lakini lazima kwa leo ukiwa una kazi ni mpaka ufanye jambo ili ukaweze kuwa unapata ile mapato yako ya kila siku. Naam.
Kwa hivyo kazi ni kitu ya maana, hasa kazi za mikono.
Kazi ni kitu ya maana sana, maana wakati unafanya kazi pia akili yako itakuwa busy. Utafikiria mambo kama vile kwenda kufanya uhalifu, na pia ile pesa utakuwa unapata utakuwa unaweza kujikimu kimaisha, especially kwa wanafunzi ambao wale ambao wamemaliza labda kidato cha 4 na wangependa kuendelea na masomo na wazazi wao labda hawana uwezo wa kifedha. Ni vizuri sana kuingia kwa biashara, maana wakati unaingia kwa biashara unajijenga na unaweza ukaaccumulate ile pesa na ukajilipia school fees na ukasoma ukamaliza masomo. Kwa hivyo vijana msivunjike moyo, tieni bidii, nafanya kazi yote ambayo ile unapata, kazi ya mikono yako. Maandiko yanasema kwamba Mungu anabariki kazi ya mikono yetu na mtabarikiwa sana.
Nakwaje bro?
Safi.
Mambo?
Poa.
Unataka hindi pesa ngapi?
Pesa yote.
Pesa yote. Hapa kwa mahindi ni dala 10 na kuendelea.
Ndio mzuri.
Kwa nini unapenda kununua mahindi?
Mahindi huwa ni mbaya sana.
Sawa, karibu tena. So hawa ni baadhi ya wale customers zako wanakuja.
Naam, ni kweli.
Kwa nini mtu asiende kununua hindi kwengine aje kwako?
Jambo moja ambalo naamini mtu yeyote anaweza kuuza mahindi. Si kwamba mimi ndio special sana, lakini kwa upande wangu mimi huwa nakuwa msingatifu kwamba ile mahindi nachoma inaiva na isije ikaungua, ili nizingatie ile ethics. Huwa nihakikishe kwamba kile ambacho napea mtu mwenzangu ni kitu ambacho ni kizuri, hakitamdhuru. Naam.
So
Na kwa hivyo kwa hiyo njia watu wengi wamependelea sana kununua hapa, na pia nasema si kwamba ni bidii yangu, lakini pia Mungu ameniwezea. Yeah.
ya hizo ni baadhi ya story ambazo umezisikia, lakini nataka tuende mapumziko mafupi, lakini tukiregea mambo atakuwa ni mengi, story bado ni nyingi, kwa sababu namesema kwamba kuna story bado hajatuambia, lakini anapenda akushirikishe wewe ambaye ama akwambie wewe ambaye unatizama. Lakini nataka nikukumbushe kwamba kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, hapo pia ndo mahali pekee ambapo tunaweza tukaongea. Hapo ndo mahali pia unaweza ukanitumia swali lako lolote ambalo unahisi kwamba nikimuuliza itakuwa ni vizuri. Tunasema hustle, hustle ni bora, lakini hustle kwa bora ni kama kawaida wanakukumbusha ni wewe uendelee kujituma. Hustle kwa bora ni wewe uhakikishe kwamba kwa kile kitu ambacho unakifanya unakitilia bidii na unaamini kwamba Mungu pia atakusaidia. So acha tuende mapumziko mafupi hapa sasa hii, hatuendi kupiga kopo la maji. Acha tuende mapumziko mafupi tutafune mahindi. Tukiregea story itakuwa ni nyingi ambazo zinakuhusu wewe, lakini nasisitiza tena na tena na tena, nataka nikukumbushe kwamba unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kuaminisha